Tukio la nadra na lenye kushangaza, mkazi wa kijiji cha Chonga wilayani Nkasi mkoani Rukwa, Lilian Ismail mwenye umri wa miaka 21 amejifungua mtoto wa kiume aliyezaliwa akiwa na muonekano wa vichwa viwili. Taarifa zaidi na Amos Wilson kutoka Rukwa.
EATV imefika katika kijiji cha Chonga kilichopo wilaya ya Nkasi hapa mkoani Rukwa, ambapo tumekutana na familia ya mtoto huyu ambaye amezaliwa akiwa na vichwa viwili, jambo ambalo limestajabisha watu wengi. Pengine jamii imechukuliaje tukio hili? Hapa mama mzazi anazungumzia namna jamii inavyomchukulia, lakini baada ya kupata mtoto huyu yeye binafsi anajisikiaje?
Kuna watu wengi wanakesha mchana hadi usiku hadi asubuhi, wanamuomba Mungu hawapati watoto, ila mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu alinipa huyo mtoto, nilimshukuru sana.
Sisi kama majirani kwa kweli tunaangalia tu, lakini hata tukitoa hata kiasi fulani tunaona hakitatosha kumhudumia huyu mtoto. Lakini tunaomba tu serikali, kama serikali ingetusaidia au Watanzania watusaidie.
Tumeshindwa namna ya kumsaidia huyu mtoto. Kwa hiyo tunaomba kama serikali iweze kutusaidia ili tuweze kumwokoa huyu mtoto.
Nilipopita mahospitali hao hizo zote, kwa kweli wamenisaidia kulipa operation ya mtoto ambao walimpa. Kwa kweli wamenisaidia mpaka Sumbawanga huko ambako nilikuwa nimekaa wanarusha hela. Sasa hii ya kupeleka ya kwenda huko ambako wamesema hakuna, nao hawana.
Natoa wito kwa wananchi kuacha kuhusisha swala hili kwa imani za kishirikina, kwa sababu ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Akizungumzia swala hilo, Dr. Limi Matondo ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto amesema
Changamoto kama hizo zinaweza zikasababishwa na vitu vingi, lakini so far kwa huyu mtoto hatuwezi tukasema direct kimesababishwa na kitu fulani, kwa sababu kila magonjwa yanavyokuwa yanatokea, ndio kuna ambayo yanakuwa yana sababu na kuna magonjwa mengine yanakuwa hayana sababu. Yaani unakuta kuna kitu kimetokea tu ambacho unaweza usiwe na maelezo yake sana kwamba kwa nini kimetokea, ila kuna wengine inaweza kuwa inahusishwa na upungufu wa madini fulani ambayo huwa yanasaidia kwenye wakati kipindi mtoto anatengenezeka, yale madini yanasaidia kusiwe na, yani mtoto aende kawaida, atokee mtoto wa kawaida, kusiwe na ulemavu wa aina yoyote. Kwa kuna madini mengi tu hapa anaweza akachangia mtoto akazaliwa bado na ulemavu, lakini kwa mara nyingi unaweza kukuta kunaweza kuna upungufu wa madini ya foliki ambayo waga yanasaidia sana kwenye kipindi cha utengenezwaji wa mtoto. Unakuta kama madini hayo yanakuwa yako hayapo au yapo kwa kiwango cha chini, kuna uwezekano wa kupata mtoto ambaye ana ulemavu.
mwanamke Lilian Pius Ismail anahitaji kurejeshewa tabasamu lake kutoka kwa Watanzania na watu mbalimbali wenye mapenzi mema kwa kumsaidia kile kichache ambacho kitasaidia kumudu gharama za kumlea mtoto huyu. Kutoka hapa katika kijiji cha Chonga ambapo tumefika kuona hali halisi ya familia hii na mtoto ambaye amezaliwa akiwa na vichwa viwili. Mimi ni Amos Wilson wa EATV.
Asante sana Amos Wilson kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kufuatia tukio hilo tunarejea kwake Amos Wilson kuzungumza naye tuweze kufahamu kwa kina zaidi juu ya tukio hilo. Na asante sana Amos Wilson kwa kuungana nasi wakati huu. Karibu sana.
Naam, asante sana.
Na pengine kwa kuanza tu wako ambao wanaweza kuwa wanajiuliza labda mahusiano yake sasa na mzazi mwenzake pengine kabla na baada ya tukio hili ni yapi hasa ama yakoje? Karibu.
Mahusiano baina ya mzazi mwenzake na Bi Lilian ambaye amejifungua mtoto ambaye muonekano wake ni kwamba ana vichwa viwili, kabla na baada ni kwamba mahusiano hayakuwa mazuri, yani hayakuwa mazuri, na mara baada ya kujifungua mtoto huyo zaidi akamkimbia. Kwa hiyo Bi Lilian amebaki katika wakati mgumu kwa sababu mtoto amekosa malezi ya wazazi wote wawili, kwa maana ya baba yake na mama yake, mara baada ya baba yake kutokomea kusikojulikana. Hadi sasa hivi familia zinapiga simu huku na kule, lakini hakuna kinachopatikana kwa upande wa mzazi mwenzake ambaye ni mwanaume.
Okay, sawa. Mwingine anaweza akawa anajiuliza pengine kwa mtoto huyu labda na watoto wengine na wenyewe wako katika hali gani, ama huyu ndio wa kwanza na vitu kama hivyo.
Sasa hivi huyu Bi Lilian ana watoto wawili, kwa maana ya kwamba kuna uzao wa kwanza ambao alijifungua mtoto na mtoto yuko vizuri, anaendelea kuishi vizuri kabisa, lakini uzao huu wa pili ndio ambao umeleta jambo hili ambalo hivi sasa Watanzania wapo kulitazama.
Okay. Pengine mbali sasa na jamii kumsaidia, natamani kufahamu ndugu wa karibu wenyewe na jamii ya pale inayomzunguka wamekuwa na msaada gani pengine?
Ndugu wamefanya jitihada nyingi sana, ambapo awali wakati anafanya jitihada za kwenda hospitali akiwa katika hali ya ujauzito, ndugu wamejitoa, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda na tatizo lilivyozidi kuwa kubwa zaidi, ndugu nao waliendelea kukata tamaa, ambapo hivi sasa ndugu taratibu ndugu wanazidi kurudi nyuma kimsaada, ambapo kwa sasa hivi hakuna msaada tena ambao unatosheleza kutoka kwa ndugu na hata kwa familia.
Okay.
Kwa hiyo Bi Lilian anabaki kusimama yeye kama yeye kukabiliana na tatizo hili, jambo ambalo linapelekea kukosa msaada na kumudu gharama za kuhakikisha mtoto huyu anaenda kupatiwa matibabu ambayo yatamsaidia kupata maisha mazuri.
Okay. Okay, asante, nikushukuru sana kwa kuungana nasi Amos.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni Amos Wilson huyo kutoka Rukwa tukizungumza naye mubashara kabisa hapa kuhusiana na tukio la binti huyu Lilian Ismail, na tumpe pole, lakini pia tazama sasa, wakati yeye yuko na mtoto anahangaika matibabu na vitu kama hivyo, baba amemkimbia. Tutoe pia pole kwa familia. Tutazame taarifa nyingine ambako tunaarifiwa kuwa jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia